Ombi la wafugaji wengi sana wanaohitaji incubator walikuwa wanasema kwamba incubator ni gharama kubwa sana. Lakini sasa sisi kama ECO-AFRICANA tukakaa chini, mara kwanza tukatengenezea incubator ya gharama nafuu ya mayai 75 ambayo inatumia sola na umeme na pia ina automatic ya backup, lakini kasoro moja tu ilikuwa inatumia mayai, inachukua mayai 75 lakini mayai unageuza manually. Kwa hiyo iliwasaidia wafugaji wengi kwa shilingi 180,000 tuliwauzia watu wengi wakapenda sana. Lakini pia bado ikawa tena kuna maombi kwamba tunataka incubator tena yenye mayai mengi lakini iwe full automatic wakati huo huo, lakini pia hiyo hiyo mashine iwe bei yake ni ya kawaida, yani bei ambayo ina mudu mfugaji yoyote. Kwa hiyo tukasema haina shida. Kwa hiyo sisi ECO-AFRICANA tukakaa chini tukaunda incubator nzuri kabisa. Kwa hiyo incubator yetu, incubator ambayo tunayozungumzia ni hii hapa. Hii incubator bwana inachukua mayai 210, ni mayai mengi sana. 210 ukitembea au ukiingia kwenye mitandao ya kijamii ukienda kuangalia wale wanaouza incubator, incubator ya mayai 210 inauzwa kuanzia bei yake kuanzia 750,000 mpaka shilingi 1,200,000. Wanaofuatilia kuhusiana na masuala ya incubator wanaelewa bei za incubator. Lakini incubator yetu sisi hii tunaiuza kwa shilingi 550,000 tu. 550,000. Lakini pia ni full automatic. Sasa dhumuni la kutengeneza video hii ni kwamba ni kuwaelekezea namna ya kuitumia na vitu gani vya kuzingatia ukiwa unatumia incubator hii. Sasa kitu cha kwanza, sogea hapa uone. Sogea hapa waone. Kitu cha kwanza tunatumia controller hii hapa kama mnavyoona, hii computer controller ambayo hii ni controller aina ya HT10 ambayo ina control joto, unyevu, inageuza mayai, kila kitu hii controller. Kwa hiyo hii controller ndio kifaa ambacho hapa kina control kila kitu kwenye hii incubator yetu. Yaani kila kitu ambacho tunatoka kwenye incubator humu, hiyo ndio ina control. Lakini pia ina waya wa umeme kama mnavyoona hapa. Sasa ngoja niwafunulie sasa muone mfumo gani unatumika katika kutumia incubator. Lakini cha kwanza unapewa hizi roller. Mayai yako unayapanga humu kwenye hii katikati ya bomba moja na bomba nyingine, unapanga mayai yako hapa. Kwa hiyo hapa inakaa mayai, hapa mayai, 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 mayai. Sasa faida ya hii roller tray, sawa? Kitu cha kwanza unaweza ukapanga, itakusaidia wewe kupanga mayai tofauti tofauti. Yaani mfano una mayai 30 unayapanga hapa. Alafu baada ya siku inayofuata mayai 30 mengine unayapanga hapa. Sasa si haya huko itakuwa ishafika siku 18, haya bado. Kwa hiyo haya yaliyofika siku 18 unachomoa hizi roller, sawa? Unapanga mayai yako hapa chini. Kwa hiyo vifaranga vitatoka, vitakaa hapa. Vikikaa hapa havitatoka, yani vikikaa hapa vinakuwa vinatembea hapa hapa. Kwa hiyo haya mengine yanaendelea kugeuka, haya mengine na vifaranga vinakuwa hapa vinaendelea kutotoleka. Kwa hiyo hii itakusaidia kwamba inafanya kazi mbili kwa wakati mmoja. Wakati huo inakuwa ni inageuza mayai, inageuza mayai, wakati huo inakuwa inatumika kama hacha. Au aidha kama umeweka mayai ya siku zote, basi vifaranga vyako utaviweka hapa. Kwa hiyo vifaranga vitakaa hapa, haviwezi kudondoka au kukimbia mahali popote. Kwa hiyo hii ndo faida ya kutumia hii hatcher tray roller. Na ukiangalia kwa upande wa huku, ngoja nionyeshe kwa upande wa huku. Hapo kuna mlango, utaufungua mlango huu. Sawa? Ukifungua mlango kuna roller ya chini na kuna roller ya kati. Kwa hiyo zote hizi zinafaa na unaweza ukaitoa mpaka mwisho. Unaweza ukaitoa mpaka mwisho namna hii, na hii unaweza ukaitoa mpaka mwisho namna hii, na ukafanya labda kupanga mayai yako, kufanya vitu vyako unavyohitaji wewe, lakini pia baadaye ukairudishia. Kwa hiyo kwa wale wateja ambao wanakuja watanunua incubator, huu hivi ndio utakapokuwa unaitumia kwenye matumizi yako. Hivi ndio namna utakapokuwa unatumia kwenye matumizi yako. Ngoja nikae vizuri hapa. Chukua hivi, alafu unaingiza namna hii, unapitisha namna hii. Kwa hiyo ukiweka mayai yako hivyo, au imefika siku 18 unafunga, au unataka ukague mayai yako nini, wewe unafunga namna hii. Kwa hiyo mayai yanakuwa yapo katika usalama. Okay. Tuachane na hapo. Lakini na pia hii tray ya juu unaweza ukaitoa kama hivi, ukaiweka kwa chini huku, ukafanya vitu vingine kwa huku chini, ukamaliza, ukairudisha ndani. Sawa? Kwa hiyo pia na hii ina nanilia. Sasa turudi kwenye sensor, kwenye nani? Hizi sensor, hii ni ya kupima joto, unyevu, hii ya kupima joto. Kwa hiyo hizi zote utaziweka ndani ya mashine. Mfano, hii roller itakaa hapa, si ndio? Hii tray itakaa hapa. Na hizi roller zitakaa hapo juu. Mfano, ngoja niweke, nizipange roller haraka haraka hapa. Nipange hapa.
Kwa hiyo mteja yote ukinunua hii incubator nakupa 100% utapata faida, kwa sababu sisi ndio mabobezi wa kutengeneza incubator. Incubators tunazifanyia test incubator, tunazifanyia vitu mbalimbali, na tunahakikisha incubator tunazotengeneza sisi ni incubator affordable na yenye gharama nafuu kwa mteja yoyote. Sisi ndio mabingwa wa kuuza incubator kwa bei nafuu na zenye ubora. Kwa hiyo ukihitaji ushauri wewe njoo tucheki, lakini ukihitaji incubator nzuri kwa gharama nafuu, hii ndio itakufaa. Kwa hiyo utachukua hizi nyaya zako hizi utaweka hapa juu ya mayai. Mayai yatakuwa yako hapa na kule chini. Kwa unaweza kuweka kwenye tray ya katikati au ukaweka sana, tunakushauri sana uweke kwenye hii katikati hapa. Hizi nani wewe uweke kwenye hapa katikati. Kwa hiyo unaweza ukaziweka hapa au ukazining'iniza. Ukazining'iniza kwenye hii bomba hapa, ukaifunga namna hii. Ukafunga namna hii. Sawa? Ikaning'inia hapa. Ikaning'inia hapo na hii ukaifunga hivyo hivyo. Ngoja nifungue hapa. Hii tufunge hapa. Okay, utaifunga tu hapa kama hivyo. Kwa hiyo inavyo inakuwa ni vizuri tu, inakuwa ni vizuri zaidi. Kwa hiyo baada ya hapo sasa inakuwa tayari. Sasa kitu kingine, vyanzo vya kuzalisha joto ni hivi hapa. Vyanzo vya kuzalisha joto, ngoja nikuonyeshe vizuri, ni hizi barubu hizi. Kwa hiyo hizi barubu unaweza ukazichomoa ikabadilisha nyingine, lakini barubu hizi hapa ndio za kuzalisha joto. Lakini kitu kingine inazalisha unyevu. Sasa hapa ngoja nionyeshe vizuri sasa. Sehemu ya kuweka maji ni ya muhimu sana. Ngoja nionyeshe vizuri hapa. Nivute hizi. Kwa hiyo utavuta rola hizi kidogo. Hapa ndani kuna chombo cha maji hiki hapa. Sawa eh? Kuna humidifier hii. Humidifier. Kwa hiyo unachukua hii switch uiwashe. Hii hapa switch hapa pembeni unaiwasha. Unachukua hii humidifier yako, hii hapa switch. Umeona eh? Unazima na unakuwasha, unawasha. Baada hapo unachukua humidifier yako, unaidumbukiza. Hakikisha inakaa kwa upande wa pili kwa ndani kwa kule. Yaani kwa upande wa kule kwa ndani ambako juu kuna kizuizi. Kwa nini kizuizi tumekiacha? Kwa sababu ile humidifier ikiwa inatoa maji huwa yanaruka. Kwa hiyo yanatakiwa yasiruke ili kurukia barubu yetu. Sawa eh? Kwa baada hapo utairudisha kwa ndani hapa. Kwa hiyo utamimina maji, maji yanatakiwa yawe nusu. Inatakiwa maji yawe usawa huu. Usawa huu. Ngoja nitoe kabisa hapa. Niwaonyeshe. Maji yanatakiwa yawe usawa huu. Yasipungue. Yakipungua unaongeza maji mengine. Kwa hiyo huu ndio usawa nini? Maji. Maji. Sawa? Kwa hiyo maji unaweka hapo, baada ya hapo unarudisha. Kwa hiyo hii sio lazima utoe hapa, nilikuwa nimetoa kwa ajili ya kukuonyesha namna ya kutumia. Kwa baada ya hapo utazirudisha hizo lola zako namna hii. Lola zako hizo utazirudisha namna hii. Utazirudisha namna hii. Na hii ya juu utairudisha namna hii wakati umepanga mayai. Kwa hiyo baada hapo utafunga mlango wako vizuri kabisa. Utafunga mlango wako namna hii. Baada hapo utachukua mfuniko wako utaufunika namna hii. Utafunika namna hii. Kisha utawasha mashine yako. Kwa hiyo mashine yako inakuwa inafanya kazi vizuri. Kwa hapo utakuwa unaangalia ukiona maji, yani hapa inajicontrol kila kitu, inageuza mayai yenyewe kila kitu. Na pia tunaifanyia test incubator. Kwa kuna vifaa maalum ambavyo tunatumia kutengenezea test incubator. Ngoja nionyeshe, angalia hapa. Kama unahitaji controller zipo nyingi. Yaani kama unahitaji controller, unataka kutengeneza incubator zipo nyingi, lakini hiki hapa kifaa ndio tunatumia sisi katika kufanya test incubator. Kwa nini tunafanya test incubator? Ili kuhakikisha joto la ndani ya mashine na hapa kwenye control, kwenye hii digital thermometer lipo sawa, joto na unyevu. Kwa hiyo ukifanya hivyo test incubator, mashine yako inakuwa na uhakika wa kunini kutotosha 100%. Kwa hiyo tunamshauri hata nunua incubator kwa hiyo shilingi 550,000. Chanzo mbadala cha umeme, tafuta betri aidha N100 na sola ya wati 120 au wati 150, au nunua jeneta dogo, lile jeneta dogo la 250,000 hadi 270,000. Kama ukinunua mashine unataka tukakuchukulie nani jeneta, tukununulie na generator, wewe unaweza kulipia mashine yako, sisi tukaenda kukufuatia mjini huko maeneo ambao watu kwa Wahindi, kwa kununulia generator zuri kwa kutumia pamoja na incubator yako. Generator inauzwa shilingi 270,000. 270,000 unapata generator zuri dogo ambayo inaweza kaendesha incubator yako hii ambayo umeme ukikatika, ambayo inatumia lita moja masaa 2 hadi 3, lita moja masaa 2 hadi 3. Karibu ECO-AFRICANA, mikoa yote tunatuma mizigo kwa uaminifu hizi incubator. Incubator ni nzuri na kwa gharama nafuu sana. Kama unataka umiliki incubator yenye mayai mengi, njoo chukua incubator hii ya mayai 210 kwa shilingi 550,000 tu. Usafiri kwa mikoani ni shilingi 10,000 hadi 10,000 hadi 20,000. Kwa hiyo ukinunua incubator unatakiwa utume na usafiri, au wewe unaweza kuja ofisini kwetu Tegeta-kibaoni, Dar es Salaam. Njoo ujipatie incubator nzuri kwa gharama nafuu. Nakumbusha kwamba uzuri, muonekano sio vipengele muhimu katika incubator. Vipengele muhimu katika incubator, hakikisha incubator yako inageuza mayai, inazalisha joto na unyevu kisahihi, na inageuza mayai kwa usahihi. Yaani kama yai likiwa upande A, ina uwezo wa kugeuza mpaka upande B. Sawa? Kitu kingine, hakikisha kwamba usambazaji wa joto, mashine yako inasambaza joto kwa urahisi na unyevu kwa urahisi kwenye incubator yote. Sawa bosi wangu? Hivyo ndio vitu vya kuzingatia sana sana sana. Na pili, chanzo cha umeme. Lakini kitu kingine ambacho watu wamejazwa sana kwamba incubator zinatunza joto. Hakuna incubator inayotunza joto. Na kushauri kama unanunua incubator, kuwa na chanzo cha mbadala cha backup cha kuendesha incubator yako. Hivyo ni vitu vya kuzingatia. Incubator haitunzi joto masaa 6, sijui masaa 7, masaa 12, hakuna. Unaponunua incubator basi ujue na upate elimu sahihi kuhusiana na incubator. Karibu ECO-AFRICANA, tupo Tegeta-kibaoni. Wateja mikoa tunafikia mikoa yote ya Tanzania. Hii ni incubator yetu ya mayai 210 kwa shilingi 550,000 tu. Kama hujawahi kusubscribe channel yetu, subscribe sasa hivi ili ujipatie vipindi mbalimbali. Welcome again.